Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Msola afungukia Mwambusi kuondoka YANGA. Mwenyekiti wa klabu ya YANGA Dr. Mshindo Msola amefungukia sababu za aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Juma Mwambusi kujiweka pembeni kuendelea kukinoa kikosi hicho kinachowania ubingwa wa ligi kuu bara lakini pia na kombe la FA. Mwambusi alijiunga YANGA katikati mwa msimu baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Mrundi Cedric Kaze kumpendekeza kocha huyo ili awe msaidizi wake mara baada ya kukabidhiwa kikosi hicho. Akizungumza na Champion Ijumaa, Msola alisema kocha huyo mwenyewe ameomba kuondoka kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu kutokana na kuumwa. Msola alisema kuwa kocha huyo aliandika barua ya kuomba kukaa nje ya timu kwa ajili ya matibabu tangu visiwani Zanzibar wakishiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi ambalo walilichukua. Aliongeza kuwa madaktari ndio waliomshauri kocha huyo kupumzika kutokana na aina ya ugonjwa ambao anaumwa ambao hutakiwi kuongea kwa sauti kubwa. Hivyo hivi sasa amepumzika kwa ajili ya kupata muda wa kufanyiwa vipimo hospitalini. Kama ulikuwa unafuatilia kwa ukaribu michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi utagundua kitu, kwani alikuwa muda wote amekaa kwenye benchi na kocha wa makipa Niyonkuru Vladimir, ambaye kocha wa makipa na bosi wake Kaze ambayo walikuwa wakitoa maelekezo kwa wachezaji. Mwambusi ameachana na YANGA kwa muda baada ya kuandika barua tangu wakiwa Zanzibar, na hii inatokana na maagizo ya ushauri wa daktari kwa maana haruhusiwi kuongea kwa nguvu. Sasa ukiangalia kazi ya makocha ni lazima waongee. Hivyo kwa maelezo tumempa nafasi kocha Kaze atafute msaidizi wake atakayefaa kuwa naye hadi Mwambusi atakaporudi tena katika timu, alisema Msola na kuongeza, wapo baadhi ya wachezaji wetu wa zamani waliokuwa wakichezea YANGA kutajwa kuchukua nafasi yake, kati yao ni Nizar Khalfan ambaye bado hajapitishwa, lakini wapo wachezaji wengine wa zamani waliopita katika timu yetu watakaochukua nafasi yake, lakini kwa sasa swala hilo tumemwachia kocha wetu Kaze atupatie pendekezo la kocha anayemhitaji, yani msaidizi wake ambaye anamhitaji. Hiyo ni habari ambayo imetoka ndani ya viunga vya YANGA Sports Club. Je, una maoni gani kuhusiana na jambo hilo? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.